Karibu kijana, upo sehemu salama. Karibu, mimi ndo mganga Kapekeche, kiboko ya waganga. Karibu nikusikilize shida yako.
Sasa mganga, mimi na shida. Shida yangu kubwa sana. Mganga, nimefungua kanisa langu mganga miaka 5.
Ai.
Yaani waumini anakuja mmoja wawili. Sasa nimekuja mganga, nataka uniboost. Yaani nikifungua pale waumini
Kibao. Unataka watu wajae, watu shindili. Usiogope, mimi ndo mganga Kapekeche, kiboko. Basi usiogope, mimi ndo mganga Kapekeche, kiboko ya waganga wote huko. Usinitafute, nitakutafuta. Sema usinitafute. Ai, tawili. Ai, basi usiogope, nina dawa, ila zingatia masharti. Utajiri mgumu kijana, usiogope, uhakika. Mimi ndo mganga Kapekeche, nakupa dawa, ila zingatia masharti. Usiogope, utajiri mgumu, ila utafanikiwa. Zingatia masharti. Nina dawa mbili, zingatia dawa mbili. Ai. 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 Dawa zimetoka mbali sana hizi. Huko Israeli, bahari ya Shamu, huko Kidimbwi Coco Beach. Ai. Hapa basi kuisha habari. Hii dawa ya kwanza utaenda kuifikia kwenye geti la kuingilia Lugalo pale jeshini saa 6 mchana. Jua la utosi, jua la utosi. Usiogope chochote, hawang'ati wale. Ai. Dawa ya pili hii utaichimbia pale Ikulu, mlango wa uwani saa 7. Tofautisha masaa, saa 6 jua la utosi Lugalo, geti la kuingilia, saa 7 mchana. Ai. Saa 7 mchana geti la uwani la Ikulu utachimbia hii hapa. Baada ya hapo kwisha, kanisa lako litajaa watu kibao, watu shazi kama hapo Kidimbwi.
Nakusikiliza. Yaani masharti yote haya, huo ni masharti magumu haya.
Eh? Yaani mimi nikafungia, yani nikachimbie dawa Ikulu. Wewe ushakuona masharti gani?
Mganga, changu ache bwana, kana waumini wangu wawili.
Kwanza ngoja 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 ngoja. Ngoja kwanza.
Nini?
Mimi mwenyewe hapa pagumu kaka. Hii biashara tu kama biashara yako. Naomba na mimi niombee hata nipate wateja kaka.
Walikuwa waone soma gorofa. Yaani mimi kuja kuomba, hadi kuja kuomba wewe ndio unisaidie. Wewe ndio unaomba mimi nisaidie.
Chana mimi mganga wewe.
Kwa hiyo ndo naenda. Eh, mimi watu mengine bwana. Au unamwacha Mungu huko unakuja huku.